Hii project yenu ni ya kwanza, lakini kwa kweli kama mbunge na kama mwanakigamboni na kama Mtanzania tumefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu. Kiwanja hichi ni kiwanja kinachofanana na viwanja vingine sehemu nyingine yoyote ya dunia. Tunaishukuru sana kwamba mmeona Kigamboni kuwa ni sehemu ya kwanza kuja kufanya uwekezaji huu. Ongereni, ongereni, ongereni sana. Nimefarijika kusikia vile vile Sami ukiongelea kwamba pamoja na ujenzi hamtatuacha sisi peke yetu, mtaendelea kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba kiwanja hichi kinakuwa katika hali nzuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba tunapata makocha wazuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba vijana tunawalea na kukuza talent za vijana bora wazuri.
Kwa thamani hiyo ya pesa tunawajibika kuhakikisha kwamba kilichofanyika hapa kinatunzwa na kinaendelea kunufaisha wote walengwa, kwa maana ya wale wote ambao watatumia uwanja huu, watoto wetu, vijana wetu, kwa ajili ya mchezo huu wa basket. Lengo ni kuendeleza na kukuza vipaji. Tunaamini Kigamboni tuna vijana wengi, tuna watoto wengi, tuna vipaji vya kutosha. Si ndio jamani? Tuna vipaji vya kutosha. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa, na ndio maana tunasema tumeifurahia sana. Tumefurahi sana kupata uwanja huu. Kwetu ni fursa kubwa sana kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kuhakikisha kwamba vile vipaji tulivyo navyo basi vinaendelezwa kupitia uwanja huu, na tunazalisha wachezaji wana michezo wakubwa ambao watashiriki kwa ngazi mbalimbali kubwa na kuirejeshea sifa Kigamboni yetu.
Thamani ambayo imewekwa hapa ya shilingi milioni 200 imewekezwa na mwekezaji ambaye anatuletea sisi viongozi na wachezaji pamoja na watu wengine kwenye eneo hili. Hivyo ni wito wetu kwa sisi ambao tunaishi eneo hili, hasa wakazi wa Kigamboni, kwa sababu naamini watoto tunaoona hapa ambao wamezidi wengi hapa ndio watakuwa wa kwanza kujifunza kupitia kwenye akademi hii. Kwa hiyo akademi hii itaongozwa na uongozi ambao sisi kama TBF tutausimamia na kuhakikisha unakuwa chini ya umesajiliwa BMT, uongozi wa wilaya ya hapa, sababu uwanja huu ukiharibika wao ndio watakuwa responsible kusimamia. Wachezaji watatoka katika eneo hili, wachezaji watatoka katika maeneo mengine yote Tanzania. Kila mmoja ana uhuru wa kutumia uwanja huu, lakini mwangalizi wa kwanza wa eneo hili ni yule ambaye ni kiongozi wa eneo la hapa.